Leo Kenya imelala katika huzuni. Mchana wa Jumatatu tarehe 10 Novemba mwaka 2025, sauti tuliyoizoea kwenye maombi, kwenye studio na kwenye nyoyo zetu, Betty Bayo imenyamaza milele. Mwanamuziki wa Injili ambaye alitufundisha kuvumilia hadi saa ya 11 alifariki dunia akiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Hii ni baada ya kupambana kimya kimya na ugonjwa wa saratani ya damu, wenyewe mnaita leukemia. Familia yake imethibitisha kifo hicho saa chache baadaye wakisema, tumehuzunika, lakini tunaamini alimaliza mbio zake kwa imani.
We are here at Kenyatta National Hospital, private wing. The spouse, the father of the children, family, and friends to Betty Bayo.
Kenya nzima imetikiswa, waimbaji wenzake, wahubiri, mashabiki wote wakituma ujumbe mmoja: pumzika kwa amani, sauti ya rehema. Kila wimbo wa Betty Bayo ulikuwa kama sala. Alijenga jina lake si kwa soko bali kwa ibada. Alikuwa miongoni mwa sauti chache za Injili zilizoguza roho na kutoa tumaini kwa waliovunjika moyo. Alitumia lugha ya Kikuyu, Kiswahili na Kiingereza akibeba ujumbe wa uhai, wa maombi na wa kusameheana. Lakini hata kwenye mwanga wa jukwaa kulikuwepo giza nyuma ya pazia yake. Ni kweli kwamba moyo wa Betty Bayo ulijua kuimba, lakini pia ulijua kuumia. Wengi walijua hadithi ya mapenzi kati ya Betty Bayo na mchungaji Victor Kanyari, hadithi iliyojawa na matumaini, lakini ikaishia katika maumivu. Walikutana mwaka 2011, mapenzi yakachukua kiasi isiyoeleweka. Baada ya wiki 3 za urafiki, Betty Bayo alihamia kwake, wakaanza maisha bila ndoa rasmi, wakijaliwa watoto wawili. Miaka michache baadaye, ulimwengu ulitikiswa na sakata la 310 Kanyari, na jina la Betty Bayo likachanganywa na vumbi la aibu ambalo halikustahili. Katika mahojiano, Betty alisema kwa uchungu kwamba nilihamia kwa mtu ambaye hata majina yake yote sikuyajua. Nilifanya makosa tangu siku yangu ya kwanza, na kwa machozi yaliyodhibitiwa akaongeza, kama Mungu hangekuwa wa rehema, ningekuwa gerezani la Wakristo. Kanyari naye baadaye alikiri akasema, Betty alikuwa mwanamke bora niliyewahi kumpata, lakini tulikuwa wachanga sana. Mapenzi yao yakayeyuka, lakini watoto wakabaki kuwa kiungo cha milele. Hapo ndipo Betty Bayo alijifunza kwamba sio kila upendo wa haraka ni wa kweli, na si kila anayekuita mama mchungaji anakusalia kwa maombi. Akatoka katika kivuli hicho akiwa mnyenyekevu, mwenye hekima na mkomavu. Akasema tena kwa imani, ninachokosa kwenye mapenzi nitapata kwa Mwenyezi Mungu.
Acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AAI in Kiburo. She was later transferred here on Friday.
Betty Bayo alizaliwa kama Beatrice Wairimu Mbugua katika kijiji cha Kiambu miaka ya 90. Betty alikulia katika familia ya kawaida, lakini ndani yake kulikaa ari isiyo ya kawaida. Alisoma kwa bidii hadi pale maisha yalipomzidi nguvu. Akalazimika kuacha shule akiwa kidato cha pili kwa kukosa karo. Lakini hakukubali maisha kumfunika. Akiwa kijana mdogo, alianza kufanya kazi za nyumba kwa shilingi 70 kwa siku, huku moyoni akiliacha giza la umaskini na kujaza ndoto. Ndoto moja tu, kwamba siku moja sauti yangu itaimba mbele ya mataifa. Na kweli, miaka michache baadaye dunia ikamsikia kupitia wimbo wake wa 11th Hour. Huu wimbo uliobeba ujumbe wa imani kwamba Mungu hafiki mapema, lakini hafiki kuchelewa. Ndipo jina Betty Bayo likaanza kupaa kama upepo wa neema. Lakini hata baada ya ndoa yake kuvunjika, Betty Bayo hakubaki kwenye udongo wa huzuni. Alijifunza kujipenda upya.
Katika mahojiano mengi yeye alisema, "Nilijaribu kujibadilisha ngozi yangu kwa ajili ya mwanaume, akaniambia angenioa kama ningekuwa mrefu zaidi." Ni maneno ya huzuni, lakini pia ya ufahamu. Kisha akajitazama kwenye kioo akasema, "Sasa najua mimi ni nani. Sihitaji kubadilika ili nipendwe, bali kupendwa kama nilivyo." Alipata upendo mpya, akajenga familia mpya, akalea watoto wake kwa furaha na hekima. Hapo ndipo Betty Bayo akaanza sura mpya ya maisha, sura ya kuponya, ya kusamehe na ya kujitambua. Sasa leo Betty Bayo ameiaga dunia, ameiacha Kenya ikiwa kwenye huzuni. Kifo chake kimetufundisha kitu kimoja, kwamba maisha ni kama wimbo, hayadumu lakini yanaacha sauti. Betty alitoka duniani akiwa ameacha maneno ya matumaini, nyimbo za maombi na urithi wa roho iliyoamini hadi mwisho. Watoto wake watakuwa wakijua kwamba mama yao hakuwa tu mwimbaji, alikuwa msafiri wa imani. Imani, msafiri aliyepitia maumivu lakini hakuyabeba kama mzigo. Leo sauti yake inabaki hewani ikitutajia, usikate tamaa hata kwenye saa ya 11. Leo kikosi cha HistoriaFicheTV kinasema, pumzika kwa amani Betty Bayo. Ulipigana vita nzuri, uliimba kwa roho, ulitufundisha kusamehe na kuvumilia. Sauti yako haitakufa, itaimba tena kwenye redio za mbinguni na katika mioyo ya wote uliogusa. 11th hour imeisha, lakini neema yako bado inaendelea. Mimi ni Profesa Collins March.